Precise. And I have a very big question to Mr. Ruto. My question is, Mr. Ruto, what wrong has Riggy G done that is making you be a Judas as early as now? And why have you chosen to be the biggest liar of our times? I want to tell this to the noble citizens of Kenya. By Ruto saying his deputy in 2027 will be a woman, is a grand plan to win the hearts of women who he lied to, that he will endorse them, that he will make them be at their comfort zone. Mr. Ruto, my advice to you, stop lying. And this time round, we are Africans, as Ndindi Nyoro always says, and Africa is our business. These very women you fooled, these very women you lied to, these very women you dressed in their clothes. I remember there were some two women who walked all the way from Bomet to Nairobi just to see you during your swearing in. Nobody cared for them. Do you want to fool these women that by choosing your deputy to be a woman will make them benefit from your benefit? Women, try to run as fast as your legs can carry you away from Ruto. I'm done with that. Mr. Speaker, as I touch on another motion about Joho being deputized by Oparanya, I want to say it, and only on under one condition. If Baba Raila Amolo Odinga will not be on the ballot, then we'll have a dialogue with these people. Because none of them has shown interest. We don't want to talk about rumors, Mr. Speaker. And between the two guys, one is more qualified than the other, who is Joho. So Oparanya, if you two want to be on the ballot as the president, you call your delegations on ODM to talk and to see who is much better. Riggy G and Kalonzo, this is another big lie. These Bantus think their Kenya is their nation. It won't happen. And let me tell you, Riggy G, your interest to vie for the Kenyan presidency is the beginning of your fall. In fact, you are going to fall with a third. You don't have qualities to be a president. You have the best qualities to be a village chief or a DO the way you are, or even a village admin, or even mzee wa nyumba kumi. That's the best you can do. Kenya is bigger than mzee wa nyumba kumi, Mr. Gachagua. Kindly go back to the drawing board and talk to your political advisors to tell you what's best for you so that you can go and fight illicit brews in Mount Kenya. Thank you, Mr. Speaker.
Haya.
Mr. Speaker, I want to respond to these very two questions.
Ongea Kiswahili. Yeah.
Number one, Mr. Speaker, allow me first advise the member who has tabled this question that people have ears, but only listening skills and hearing skills differ.
Yeah.
I said very well that both Joho and Oparanya are qualified, and I advised them, Mr. Speaker, to go to the table on the ODM delegations to discuss on who is most preferred candidate. And to the Bantu's question, Mr. Speaker, Nilotes ruled, and I want to say it with precise, Moi ruled for 24 years. Yes, Ruto is now ruling for 2 years. He has only served for 2 years. And even 2 years has not ended, Mr. Speaker. And the very reason as to why I've said so, Bantus have served 3 of them, and we've only had 2. And one is, we don't see him finishing his term.
Bana, hii story mnatuletea ya Bantu na ni Kikuyu wamerule. Mimi mnatupima wazimu hapa.
Kikuyu si ni Bantu.
Kikuyu ndio wamerule, Bantu Kikuyu ni Kikuyu. Hakuna Bantu mwingine mwenye amerule hapo. Kikuyu ndio amerule.
Bora ni Bantu.
Bwana, you are confused. Go and sit down.
Bwana, acha kutuambia hapa Bantu
Who is confused?
Where you?
Huyu ndio amekuwa confused.
mwingine mwenye amerule hapana, uko confused sana.
You are confused. Go and sit down.
Sema Kikuyu ndio amerule.
Bantu.
Mr.
Sasa hakuna Bantu mwingine ni nani?
Speaker, Mr. Speaker,
Name another.
Amerule wapi?
Mr. Speaker, wait. I'm coming for you, Mr. Speaker. Asante sana Flo na wabunge wote ambao wameingia kwa hii parliament siku ya leo. Na mimi nataka niingie kwa motion. Mr. Speaker, tunapoongea kwa maneno ya Bantu, sisi kama watu wengine tuko na uchungu. Kwa sababu gani? Kikuyu na Kalenjin ndio amerudi hii nchi tangu mzungu afukuzwe hii Kenya. Usimama hapa kwa floor useme ni kabila gani imeshakuwa president kama si Mkikuyu ni nini? Ukuje usimame kwa floor uniambie ni kabila gani ishaikuwa president hii Kenya kama si Mkikuyu. Ni Wakikuyu na Wanandi. Moi alienda 24 years president. Kibaki ameingia akaibia Raila 2007 akaenda 10 years. Raila akaua Kibaki. Kibaki amekufa leo hii. Moi alitesa Raila hiyo miaka 24 aliongoza. Moi, Raila akaua. Raila amezika Kibaki. Raila amezika Moi. Raila amezika president wawili, watatu, mpaka Kenyatta, Jaramogi Oginga akaroga miguu. Kenyatta alikufa bila kuvaa kiatu. Usicheze na Wajaluo. Ni venye tu Raila ameachia Ruto acheze cheze, lakini Raila akiamua anaweza roga Ruto vibaya sana, anaweza roga Ruto vibaya sana. Ruto anaweza toka State House ametoa nguo zote, anakimbia uchi, ana address wananchi akiwa uchi, anafikiria ako na nguo.
Na ile kitu tu nje nje.
So Raila Odinga is a spirit. Raila mwenyewe hayuko, na ukingojea Raila akufe utangojea mpaka ukufe Raila akuzike. Raila alikufa kitambo. Ukitaka kujua Raila alikufa kitambo, uliza Kalonzo, atakwambia historia ya Raila Odinga.
Ati?
Raila ni spirit Mungu alituachia. Raila hayuko, uliza Wajackoyah atakwambia. Raila is a spirit. So mimi nakwambia Wakikuyu na Wajaluo, Wakikuyu na Wakalenjin wamefanya hii Kenya kuwa yao, na ndio uliona Olekina Ledama Olekina Ledama Olekina Masai ambao alifinya sehemu nyeti akipigania haki ya Raila Odinga, alisema hii Kenya igawe, kila mtu apate share yake. Nchi za Ujerumani wamekatakata nchi na wanakaa wanaheshimiana. Tungeweka sheria Raila Odinga akate Kisumu, wale wanataka kumfuata waende Kisumu, wale wanataka Wakikuyu na Wanandi warudi huku, nchi ingekuwa sawa. Lakini kuja kutuambia hapa ati watu wameenjoy, saa zile kabila zingine zinateseka. Wakikuyu wameenda 10, Kenyatta ameenda 15, Moi akaingia standard 7 dropout akaenda 24. Huyu Kibaki akaingia ameenda 10. 10 plus 15 25. 25 plus 10 pafu wewe. So Mr. Speaker, Wakikuyu wameongoza hii Kenya vya kutosha, Wanandi wameongoza hii Kenya vya kutosha. Tunataka wapatie kabila ingine, na mimi nataka niwaeleze nyinyi wananchi, mimi kama Nuru Okanga, Mungu akinijalia miaka ambayo inakuja, niko na future ya kuwa president wa hii nchi. Niko na future ya kuwa president wa hii nchi, na mtu akiiba kura yangu nitakata makende yake niende nayo.
Eh?
Uende wapi nayo?
Sikudanganyi.
Makende ya nani?
Mimi nasema kwa media na siogopi.
Makende ya nani?
Mimi mtu mwenye ataiba president mwenye atasimama na yeye, akuwe Mkikuyu, akuwe Mnandi, akiiba kura yangu mimi nitaiba makende yake
Peleka wapi?
nipeleke Shakahola.
Hatuwezi fanya biashara moja kila wakati. Ati kabila ingine ikisimama, Wakikuyu na kujisanya mahali, Wanandi wanaiba kura, wanasema ati kwani hizi kabila zote Mungu alichukua mbegu ya president akaweka Mount Kenya na Rift Valley. Sisi hatufanyi mapenzi. Waluya wakulani, Waluya wakulanangi, ama Wajaluo wajui mapenzi.
Eh? Eh?
Mimi nauliza Kenya mzima na bila uoga, niko ujasiri. Wanaume Waluya hawawezi za president, wanaume Wajaluo hawawezi za president, wanaume wa Kamba hawawezi za president. Ama hii matiti ya Central iko matiti aina gani yenye inanyonyesha tu president na deputy president?
Waluya tuko na Oparanya. Waluya tuko na President Oparanya.
Tumesema enough is enough.
Waluya tuko na Oparanya.
Kuna uongozi nakuja miaka, mvumilieni tu nyinyi wananchi, mvumilieni tu, mvumilieni nimalize masomo, nimalize masomo, vumilieni tu.
Eh? Hey, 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 hey.
Nikimaliza masomo hivi, nikuwe na certificate ya form 4, nikuwe na degree, ballot ya president,
Hey. Hey. Hey.
president direct, na hapa kitakuwa kimeumana. Mimi najiamini, wewe kama uniamini, mimi najiamini, na niko na haki ya kukomboa hii nchi, na itakuwa historia ya kwamba kuna mtu alianzia Jacaranda siasa akakuja akabadilisha nchi ya Kenya.
Ah, Nuru wewe ndio mweshi.
I swear before God.
Wewe ndio mweshi.
I swear kama Ruto hata niua, I swear nitakomboa hii nchi.
Wewe ndio mweshi.
Na najiamini. Mungu niweke hai nikabiliane na Wakikuyu, niweke hai nikabiliane na Wanandi, kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho na lazima tusimame kwa pengo. Hatuwezi kuwa tunaogopa. Saa hii wanasema ati Ruto, ati Raila akienda AU, Ruto anafunga bunge. Jaribu uone wewe, jaribu funga hii bunge uone. Kufunga bunge ni kufunga Okanga ndani ya seli. Hii bunge si ya Ruto. Ruto mwenyewe historia yake alitoka kwa bunge la mwananchi pale Nakuru, hakuwa mwanasiasa. Ruto alitoka kwa bunge la mwananchi. So Ruto ameshajua kwa bunge la mwananchi kuna watu wako very wise, wanafikiria mbele. Na ndio mimi nasema Ruto, mimi nakuambia ya kwamba kufunga bunge la mwananchi Jacaranda ni kuchukua Okanga uweke kwa seli, ambapo ni ngumu, ni kama kuku ikojoe na ikunie. Iwezekani. Inakojoa, inakojoanga na inakunia. So mada ingine, wewe sio speaker, enda ukae pale. Ali Hassan Joho na Wycliffe. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka niambie Ken Lusaka, nimekuwa Bungoma, watu wa Bungoma wakanituma, wameniambia Ken Lusaka, we Bukusu nyamaza. Sawa, nimesikia.
Wewe ni Mluya unashtuka.
Mimi ni Mluya wa Kakamega. Mimi ni Mluya wa Kakamega. Wewe peleka huko sura mbaya kama kinembe ya nyako. Mr. Speaker, protect me when I'm going to finish this sentence.
Okanga, you are protected.
Mr. Speaker, if you cannot protect me, I'm not going anywhere.
Okanga, you are protected. Unaangusha Waluya bana. Okanga, you are protected. Ongea Kizungu mzuri. Uko shule na hujui Kizungu. Okanga, kuna tofauti kati ya
Wabukusu wa Bungoma ni wapumbavu kama mikia ya nguruwe.
Uko shule na hujui Kizungu.
Wabukusu wa Bungoma ni wajinga kama kangi kuwa kwa period. Mara ya kwanza katika historia ya Kenya mwanaume kwenda kuripoti police station, mwanamke amemchapa ni Mbukusu.
Usijaribu kuongea Wetangula. Usijaribu kuongea Wetangula. Usijaribu kuongea. Usijaribu kuongea kuhusu Wetangula.
Wetangula alipigwa na bibi.
Usijaribu kuongea kuhusu Wetangula.
Wetangula alipigwa na bibi.
Bana, usijaribu kuongea kuhusu
Wetangula alipigwa na bibi.
Kuhusu Wetangula.
Wetangula alipigwa.
Kuhusu Wetangula.
Wetangula alipigwa.
Wewe unataka kupiga Nuru? Niache, unataka kupiga Nuru.
Mr. Speaker, nataka nimalizie nipee Omoyo aongee. Mr. Speaker, watu wa Bungoma wamenituma, nimekuwa huko, niambie Lusaka kwanza amebomoa nyumba za watu pale Bungoma, ati anapanua town. Mr. Lusaka, shame on you. Mr. Lusaka, I want to condemn you. If you cannot go and respect what the people in Bungoma, me personally kama Nuru Okanga, I'm going to deal with you one on one. Heshimu watu wa Bungoma walikupigia kura Lusaka. Mr. Speaker, ulikuwa mbali, nilikuwa nakwambia hivi, Hassan Joho na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Oparanya wakati wa maandamano alienda Busia akaingia Uganda, karibu niuliwe, yeye anakula mandizi kule Uganda. So sisi tunasema baba, baba, nimekujibu.
Ni lini ushaiona Joho kwa maandamano? Yes. Ni lini ushaiona Joho kwa maandamano? Lini ushaiona Joho kwa maandamano?
Joho ndiye
Maandamano gani Joho ashaiattend?
alizuia rais kuingia Mombasa.
Maandamano gani Joho ashaiattend?
Joho ndiye alizuia rais kuingia Mombasa.
Rais mgani? Rais mgani? Tunaongelea juu ya maandamano.
Uhuru Kenyatta, ulikuwa unataka maandamano.
Tunaongelea juu ya maandamano. Taja maandamano ya Joho ameattend.
Joho ana nini kwake?
Magavana wangapi wameenda maandamano?
Joho ana nini kwake? Joho ana nini kwake?
Maandamano tumefanya maandamano kama 20.
Umeona Orengo maandamano?
Nani?
Umeona Orengo ulienda maandamano?
Joho kuwa gavana. Tukienda maandamano Joho maandamano Joho kuwa gavana. Joho alimaliza ugavana.
Joho ulikuwa unataka aje?
Joho aende hiyo maandamano yenye unasema, aende hiyo maandamano yenye unakosoa Oparanya.
Joho hana nini kwake?
Nini?
Joho hana nini kwake?
Oparanya hana kitu.
Oparanya yako na corruption.
Endelea, endelea.
Oparanya ni mwanaume. Oparanya ni mwanaume.
Hakuna Waluhya ni wachoyo.
Bwana wacho.
Enda kwa Wajaluo.
Wewe enda pale unataka basi.
Mimi ni Mjaluo.
Enda hawa Wajaluo tunakupigia kura bure.
Mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mjaluo.
Hawa Wajaluo, hii kolera unaambianga watu kila siku. Hii kolera unaambianga watu kila siku. Ni Waluhya wako huko, si Wajaluo kina Omosh wako huko. Hawa kolera.
Unajua mimi siwezi ona giza nikunie kwa nyumba. Jina yangu ni Nuru, natembea kwa mwangaza. Na jina yako ikiwa jina mzuri lazima uangaze. Wycliffe Ambetsa Oparanya ni mzuri kwa masomo, lakini si mzuri kwa siasa.
Umepotea.
Kuna mahali amepotea kidogo. Wycliffe Ambetsa Oparanya anapata umaarufu juu kila wakati mnamuona kwa mgongo ya baba, kila wakati ako kwa baba. Mimi naulizanga Oparanya, wewe ni PA wa Raila ama wewe ni nani hapo kwa Raila? Hata kama wewe ni deputy party wa ODM, si lazima ufuatefate Raila. Fanya mambo yako pia, baba apumue. Raila ako kwa nyumba yake, uko kwake. Raila anaenda Mombasa, uko Mombasa. Joho ni mwanaume huyu. Joho, unajua mtu yoyote saa hii ana hata Junet ni mzuri saa hii juu ako na Raila. Mtu yoyote ako na Raila ni mzuri kama Pambas. Joho Ali Hassan Joho, uchukue Joho wake up, chukua Oparanya wake up. Kusema ukweli, wewe unatarajia Joho Oparanya anaweza shinda Joho? Nani Waluhya waka hapa anajidanganya.
Mapema sana.
Kwanza Waluhya nyinyi hamuna sauti. Mimi ndio nafanya mkuwe na sauti.
Wapi? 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 Wapi?
Hakuna Mluhya mwingine amesimama kidete kama mimi, kama hako abebe mkono. Hakuna. Ukiona mimi ni Nuru Okanga, ninapigana na deep state na sina bodyguard wowote, na nikipewa bodyguard naweza mfanya aje Ruto? Naweza mfanya aje? Wewe jimagine tu saa hii nikuwe na milioni 50 kwa akaunti yangu, niandikiwe bodyguard, nikuwe na magari ile ya Raila nakuanga nayo, ati nikipita mahali kigora inalia, barabara inafunguliwa. Ruto naweza mfanya aje? Kwa akili yako inaweza mfanya aje? Kama saa hii nakabiliana na yeye na sina bodyguard, hata nalala kwa nyumba 3,000, sina mtu yoyote, na nikipewa Ruto anaweza penda. Mimi ndio Mluhya nimesimama kidete. Oparanya wako na mabodyguard na ni waoga. Oparanya ni muoga. Salasya pia ni mwanaume.
Salasya amesimama kidete. Tunaongea mambo ya Oparanya na Joho, hatuongei Salasya. So mimi nasema hivi, Wycliffe Ambetsa Oparanya ni muoga. Tulienda maandamano Busia na Wycliffe Ambetsa Oparanya akaniacha Busia akaingia Uganda, karibu niuliwe. Mimi naongea ukweli. Oparanya alidanganya Raila ako kwa maandamano, kumbe ameenda Uganda kukula samaki, anarudi saa 10 wakati maandamano imeisha. Oparanya ni muoga, na kama hakuenda Busia atoke kwa media nijibu. Alienda Busia akajificha huko Uganda, anadanganya Raila, anapiga, anachukua simu, anapigia video call Raila Odinga, anaonyesha nusu ya Kenya kwa mpaka Uganda na huku Busia, atako kwa maandamano na anakula matoke kule Uganda. Tunataka Ali Hassan Joho, kama Hassan Joho atasimama, Oparanya akuwa deputy wake, na Oparanya akikataa, Okanga nitakuwa deputy Ali Hassan Joho. Sisi vichwa kumu, sisi wote. Mtu akiiba kura tunakabiliana na yeye. Unaniangalia aje mbaya, unataka kuongea? Mwisho, jana Ruto alisema ya kwamba anataka kutimiza jinsia ya wamama, ati kila mumama akuwe na cheo kwa serikali. Ruto ameshajua ground haimtaki, ameshajua Mount Kenya wamemkataa. Sasa anataka kwenda Nyanza kushika kura ya Wajaluo. Wajaluo ni werevu, Wajaluo si wajinga kama Waluya wa Bungoma.
Yes.
Wajaluo huwezi nunua, hiyo ndio mimi najua.
Si kama Waluya wapi?
Na hii Kenya tungekuwa na kabila tano kama Jaluo, Kenya tungekuwa tumenyorosha.
Akubutiriginyi.
Wajaluo akiamua kwenda mbele ni kwenda mbele. Wajaluo na Masai, Wajaluo na Masai wako na msimamo.
Sio wote, sio wote.
Mimi nataka niambie Ruto, hata uchukue Gladys Wanga kuwa deputy wako, utaenda nyumbani asubuhi na mapema. Nimekupeleka nyumbani mimi kama Nuru Okanga, na ile kampeni inakuja, I swear before God, nikiwa hai Ruto atajua Okanga ni nani.
Ukua
Uwe nikiwa hai, Ruto huwezi chukua Wakenya kudanganya kila wakati.
si ndio huyo?
Sisi si watoto. Ndio huyo anapita, hiyo ndege ianguke chini.
Ruto ndio huyo.
Mr. Speaker, tumechoka na maisha ya Ruto, tumechoka na uongo. Sisi hatukuli uongo. Ruto ana tax mpaka mahindi kwa shamba, ati 100 unatoa 5%. Hiyo ni nini?
Kondoa Ruto.
I want to condemn Ruto.
Kondomu eh.
Piga ngumi
Tutapigana. Napigana manguo.
niweke chini.
Napigana.
So mimi nasema hivyo wananchi, hii maisha tuko nayo kwa saa hii, baba ndio huyo anaenda AU. Watu wanauliza baba anaachia nani nchi? Kwani wewe umeenda wapi? Baba ndiye alivalishwa viatu ya upinzani. Ukijua Kenya imebaki pengo, chukua mama yako weka hapo, ashikilie hiyo pengo.
Hey, you are wise.
Sio Raila aliumbwa kutetea Wakikuyu na Wanandi na walio wengine wajinga.
Wabukusu hao.
Wanafanya hapa usoja na wanasema wako kazi, hata wajalipwa mshahara, wanakaa maisha ya shida, wanakula chakula ya shida, hata chai hawakunywi.
Wabukusu hao.
Waluya wa Bungoma
Hey, hey, hey. Kondomu hao watu kabisa.
Speaker, time up.
Kondomu hao watu.
Waluya Bungoma, Waluya gani?
wana wanakaa sura kama mafia kuku.
Waluya Bungoma, Waluya gani wewe?
Ndio hawa Waluya wa Bungoma.
Hata wewe ni Mluya. Hata wewe ni Mluya.
Mimi ni wa Busia, mimi natoka Kakamega County, natoka Kakamega County.
Si wewe ni Mluya, si wewe ni Mluya. Si wewe ni Mluya.
Mr. Speaker, wacha niongee.
Si wewe ni Mluya. Wewe Bukusu, wacha huyu jamaa malize tena. Unaongea na Waluya Bukusu wanakanga aje? Tutakung'oa makende nyumbani.
Wewe kwenda huko, wewe mwenyewe hauna makende, utang'oa nini?
Kung'oa Kung'oa makende nyumbani wewe.
Wewe mwenyewe hauna. Mimi nataka niambie gavana wa Bungoma anaitwa nani?
Bwana, wachana na Bungoma. Wewe ongea mada yako.
Nataka niambie Ken Lusaka, hii haiko kwa mada. Nataka niambie Ken Lusaka,
Bwana, wachana watu wa Bungoma. Wachana watu wa Bungoma wewe. Ongea mambo mengine. Wewe ni Mluya na unaongea mbaya kuhusu Waluya.
mimi si wa Bungoma, walio wa Bungoma washenzi, pumbavu wewe, kwenda Bungoma, wajinga kama mafi ya kuku,
Wewe ni Mluya. Kwa nini unaongea mbaya kuhusu Waluya Bungoma? Na ongea kuhusu mtu wako na sura mbaya.
wako na sura mbaya.
Yako ni mzuri.